Nayo tangu ulipounganika na rafiki uliye nayo sasa, lakini tumesikia kuna rafiki moja ambaye ako na uwezo wa kututoa kwenye utumwa. Haijalishi utumwa ulio nayo imekusukuma kwa miaka mingapi, haijalishi kiu ulio nayo imekusukuma kwa miaka mingapi, ni kwa sababu tuko na jina moja ambalo linatutoa kwenye utumwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Tuko na rafiki mmoja alijitoa uhai wake ni kwa sababu ya marafiki zake.
Ndio. Ndio.
Marafiki zake ni wewe sasa, na wewe mwingine ulio hapa juu, wewe ulioko hapo chini, nyinyi wote ni marafiki wake Yesu.
Ndio. Yes.
Ndio manake alijitoa ili yeyote atakayemkubali kuanzia leo maisha yake yabadilike. Na kwa hivyo bila kusikiza marafiki, kata kauli kutoka moyoni mwako.
Amen. Ndio.
Hayo mengine ni mwachie Yesu.
Yes.
Jinsi ya kushinda baada ya kuokoka, hayo mwachie Yesu, anaweza.
Ndio.
Jinsi utakavyoshinda majaribu ya kinyumbani, hayo mwachie Yesu, manake anaweza.
Yes. Ndio.
Matatizo ulionayo ya muda mrefu, boma yako imesambaratika kwa muda mrefu, hebu tazama, muko warevi nyumba mzima, kuanzia mzee mpaka mama mpaka watoto, saa zingine wanalewa.
Ndio. Ndio.
Hii sio kiu ya kawaida.
Uh-huh.
Rafiki mmoja peke yake ndiye ako na uwezo wa kubadilisha, anayeitwa rafiki Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Unaweza jaribu kwa watu wenyu, watu wenyu wanaweza kukuchukua na kukuweka rihabu, lakini bila mkono wa Yesu bado utarejelea utumwa tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini tuko na rafiki moja ambaye akikushika mkono haustahili rehabilitation ya mtu tena, haustahili tena kuwekwa kwa mafundisho ya kindoa tena.
Yes. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu atakufundisha jinsi ya kukaa na watoto wako, jinsi ya kukaa na mume wako, jinsi ya kukaa na mke wako.
Amen. Ndio. Yes.
Jawabu ni Yesu peke yake.
Ndio.
Jawabu letu ni Yesu peke yake.
Oh yes.
Hatuna injili nyingine sisi, tuko na injili ya Yesu peke yake.
Ndio.
Na kwa hivyo twakualika kwa Yesu kutoka kilindini cha moyo wako.
Oh yes.
Sasa kata kauli ya kuja kwa Yesu.
Yes.
Sisi hatuna lingine la kukuitia, tunakuitia jina moja ambalo limezidi mambo yote ambayo yamekusumbua.
Ndio. Ndio.
Njoo kwake Yesu, njoo kwa Yesu, ni kwa sababu ndilo jawabu.
Oh yes. Amen.
Na kwa hivyo bila kusikiza sauti, ni kwa sababu sauti ni nyingi, maandiko inasema inayoongelelea kule nyikani.
Ndio.
Na kwa hivyo sauti ni nyingi huku mawinguni inayekwambia usiende,
Ĩroya wega mũno
Ndio.
lakini tuko na sauti moja ambayo ilisemwa nyikani, kila mtu akasema kweli, hiyo ni sauti ya mchungaji.
Yes. Ndio.
Biblia inasema kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao, na kwa hivyo tuko na sauti moja peke yake ya mchungaji mwema Yesu Kristo.
Oh yes.
Hizi zote zingine ni sauti za wanadamu, ni sauti za mapepo, ni sauti za masenga umbwe, ni sauti tu za ibilisi.
Amen. Ndio. Oh yes.
Na kwa hivyo kata kauli ya kutosha, uachane na sauti zingine zote za kukuonyesha kuokoka ni mzigo, za kukuonyesha kuokoka ni utumwa, za kukuonyesha kuokoka ni ufala.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kama ingekuwa ni ufala, leo hii hatungekuwa kwa Yesu.
Ndio.
Yaani unatutazama unaona sisi ni mafala.
Uh-huh.
Kwani mafala wa kweli wanakaga aje? Kwa hivyo kuokoka sio ufala.
Yes.
Kuokoka ni kauli tosha ya kumfuata Yesu mwana wa Daudi.
Amen.
Njoo kwake Yesu kwa sababu ndiye anayeokoa.
Amen.
Njoo kwake Yesu kwa sababu ndiye anadumisha.
Yes.
Na kwa hivyo yeyote ambaye amekata kauli na kuita njoo, ni kwa sababu naye sauti maandiko inasema njoo.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo kama uko hapo kwa kauli yako mwenyewe, njoo hapa tuombe na wewe.
Uh-huh. Yes.
Kama uko na kauli ya kuokoka, njoo tuombe na wewe.
Ndio. Yes.
Kama kuna jambo limekusumbua, kama kuna jambo limekusumbua kwa muda mrefu, kama nyumba yako imekusumbua kwa muda mrefu, chochote kimekusumbua kwa muda mrefu, njoo hapa tukaombe na wewe.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Kile hatuna ni maji ya upako, hiyo ukitarajia hatuna hapa.
Eh. Hapana.
Hatuna mafuta ya mizeituni, hatuna chochote tunaongezea kwa Yesu.
Eh. Yes.
Tunasema kama Yesu hawezi, na chumvi haitaweza.
Eh. Ndio.
Kama Yesu hawezi, na maji haitaweza.
Eh.
Kama Yesu hawezi, na mafuta ya mizeituni haitaweza.
Haitaweza. Eh. Haitaweza.
Tena hata sio mafuta ya mizeituni siku hizi, ni hii tu ya saladi ya kupika inawekwa kwa machupa tu, mnadanganywa.
Eh. Salad pale. Pika. Olive oil.
Na kwa hivyo kama Yesu hataweza, na mafuta ya kupika itaweza aje?
Eh. Hakuna.
Na kwa hivyo tunaomba kwa jina la Yesu peke yake.
Eh. Amen.
Na kwa hivyo chochote ambacho sisi hatufanyi ni kupaka watu mafuta, kumwagia, kupea watu chumvi wakamwage kwao.
Eh. Ndio. Eh.
Hatuna hizo sarakasi sisi.
Hapana.
Tunamwamini Yesu Kristo aliyo na uwezo wa kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda.
Oh yes. Eh. Ndio.
Kwa hivyo kama umezoea kumwaga chumvi kwa kazi yako, hiyo ni mazinga umbwe tu, hakuna tofauti.
Eh. Oh yes.
Hata kama ulipewa na mchungaji wa kwenu na yule alipewa na mganga,
Eh.
Ehereria twana tũrĩa harĩa.
hamuna tofauti.
Hakuna.
Asubuhi mkimwaga mwaga, hakuna mtu atajua tofauti ya
Tũu tuothe twehere.
Eh.
chumvi ya kutoka kwa mganga na chumvi ya kutoka kwa pasta.
Ndio. Oh yes.
Hiyo yote ni sarakasi.
Sarakasi.
Tunamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu bila kumuongezea chochote.
Amen. Ndio.
Kama angekuwa atusaidie na chumvi, angepanda na chumvi juu ya msalaba, angepanda na maji juu ya msalaba, angepanda na mafuta juu ya msalaba, lakini alipanda peke yake.
Eh. Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Ni kwa sababu alijua damu yake inatosha. Na kwa hivyo sisi
Amen.
Hii stima inagonga watu shake.
twatangaza hiyo damu ya
Hii utaweka watoto kwa
Ndio.
Yesu
waya.